Arise, usiogope. Kwa majina naitwa Margaret Donasian Mkenda.
Ndio.
Ninakuja kushuhudia kuhusu mwanangu. Nilijifungua kwa operation, lakini baada ya kujifungua mtoto akaumwa sana.
Ndio.
Ikabidi wamtransfer wampeleke Mloganzila.
Mtoto.
Ndio. Kwa hiyo walivyompeleka Mloganzila alikuwa ameshikwa degedege, miguu ilikuwa imeanza kuwa ya rangi ya blue bahari, kapungukiwa pumzi.
Aha.
Kwenye mgongo alikuwa na uvimbe fulani na amekuwa mweusi sana.
Kwenye mgongo alikuwa na uvimbe.
Ya, kwenye mgongo mpaka kwenye makalio.
Aha.
Alafu walivyokuja kumpima wakasema alikuwa na bakteria kwenye damu.
Ndio.
Kwa hiyo walivyompeleka Mloganzila ilibidi aingizwe ICU ya watoto kwa wiki moja na nusu.
Aha.
Mimi nilienda kesho yake, maana mtoto alimtanguliza Ijumaa, mimi nilienda Jumamosi.
Ndio.
Nilipofika Jumamosi nikamkuta mtoto yuko kwenye hali mbaya. Yaani kwenye vitanda 6 vya watoto ambao wana hali mbaya Mloganzila, basi alikuwa kwenye kitanda cha pili.
Ndio. Aha.
Nilivyofika nilishindwa hata nifanye nini, lakini nikaja nikamuuliza mama, nimemkuta mtoto yuko ICU, tunafanyaje? Mama akaniambia ulibeba mafuta lakini najua hujatumia. Kwa hiyo chukua hayo mafuta mchanganyie kwenye mafuta yake ya kujipaka alafu kampake.
Aha. Aha.
Nilifanya hivyo, ndani ya siku 4 mtoto akaamka. Maana alivyoenda Mloganzila alilala yani kwa siku 4.
Alikuwa haamki.
Hakuwa haamki, yani
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
alikuwa amelala tu.
Ndio.
Baada ya siku 4 mtoto akaamka.
Aha.
Alivyoamka nikaanza kuambiwa nimkamulie maziwa.
Ndio.
Nilivyoanza kumkamulia maziwa nikaona isiwe tabu, kwa nini aendelee kukaa ICU? Nikawa namchanganyia mafuta kwenye vile vyombo nilivyopewa vya kumkamulia maziwa.
Aha.
Alafu nikienda ICU namkamulia. Kwa hiyo walikuwa hawajui. Nikawa nampa hivyo nampa. Baada ya wiki moja na nusu tukatoka ICU.
Amen.
Tulivyotoka ICU tulikaa siku 5. Walikuwa wanasema wanamwangalia bakteria zile za kwenye damu zilionyesha kama zinapanda sana. Nikasema Mungu hapana, mimi nimechoka kukaa hospitali, siwezi kuendelea kukaa.
Nini kimetokea?
Nikawa nampaka mafuta sasa, nikaacha kumpaka yale mafuta niliyochanganya, nikawa nampaka yenyewe yenyewe.
Ndio.
Baada ya siku 5 bakteria ziliisha kabisa na uvimbe ukaanza kupungua, tukadischarge tukarudi nyumbani.
Mpaka sasa mtoto.
Mtoto hajawahi kushikwa na degedege tena, na nilienda kliniki mara 2 wakasema hamna haja tena ya kuja huku kila mwezi, kukiwa na tatizo ndo utamleta.
Aha.
Kwa hiyo toka mwezi wa 12 sijaendaga tena Mloganzila.
Pigia Yesu makofi na vigeregere. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi ya juu.